Mi naenda alafu nakaa kando.
Ah, hiyo hapana.
Mi nitaenda na yeye nikae chemba pale kukulia randa.
Sasa si uliniambia huyu msichana ni wako,
Na si mali yangu wala.
alafu unafurahia akikatiwa ama mnanipima akili? If you are not competent enough, please allow me to recruit some people on this job. Juu si lazima nifanye kazi ngumu.
Hapana madhe. Madamu sio hivyo. Wewe, si tutafanya kazi yako.
So kazi yangu nahitaji, I need like every detail. Nikishapata hizo details zote, nitakuonyesha venye utanimalizia. Sawa? Na dakika kidogo sana. Ama unaogopa damu?
Wili ni muuaji, ogopaje damu.
Eh, so hiyo
Kama ya Maureen alituwezesha.
sasa hata hiyo spirit ya Maureen kweli imekimya, hata sisikii kinguruma mahali.
Si daktari na daktari.
Hmm?
Sorry. Nilikuwa ni
Hata usinifanye nikuklap.
Si tulie, tulie baadaye ongee.
Sikwangi mviolent sana but mali unanipeleka itanibidi nimetumia violence.
pole madhe, pole madhe. Nilikuwa nauliza tu daktari.
Unaona hata ile jini yangu si kutoa kwa. So kwa hii dunia kila wakati nawaambia, kaa ukijua uko na substitute. By substitute namaanisha leo hii ukikufa kuna mwenye anaweza fanya kazi yako. Sawa. Na hata mganga yenyewe akikufa kuna mwenye anaweza fanya kazi yake. Kwani mganga akiwa mmoja hii dunia anaweza serve watu wote? Bunge kuna watu wangapi? Ha? Wewe ndio unajifanya kierere. Bunge ya Kenya iko na watu wangapi? Ha? Bunge iko na watu wangapi?
Wengi.
Bunge ya Kenya.
750.
Bunge ya Kenya iko na watu wangapi?
460.
Huh?
Four? Hata hamjui.
Si mimi na nimekuambia.
Ni watu 700.
Wewe unasema ni wangapi?
Wako wengi, ushaona vile viti vyote.
Na wewe 760. Wewe unasema 760. Wewe unasema wangapi?
750.
Wewe unasema wangapi?
Ha?
Bunge ya Kenya iko na watu wangapi?
Mimi nijua ile ya kitambo yenye
Hey,
210.
walikuwa ilikuwa 210.
hiyo ya kitambo ni 210, ya sahii ni wangapi?
Sahi plus nominated, wale nominated
Bravo, haujui
100 hizo inakuja 360.
We najua hata nikikuuliza 1 plus 11 obviously utaniambia ni 111.
40.
So hapo tu nilikuwa nataka muelewe kitu.
Bravo.
Unaona hapa kwa hiyo bunge wenye wanahitaji services za madaktari ni half, more than half ya bunge.
Daktari yupi?
So kano akuwe wa Kenyatta, akuwe wa Aga Khan, akuwe wa Nairobi, akuwe wa Radiant, akuwe wa India, akuwe wa wapi, what matters?
Wa Kenyatta, Nairobi, Canada, nini Kempikisha.
Who is a doctor? Si a doctor ni mwenye anatibu sickness ya mtu.
Na sasa maadhe, na sasa nyewe umesema tu, sasa nitasema.
Sema.
Sasa daktari wako alienda, sasa daktari yupi wanakujia? Kwani unakujiwa ama?
Mimi hata nikikujiwa it's none of your business.
Na maadhe uko na magari.
Yeah, working hard. Mi by the time nilikuwa na turn 30 years, nilikuwa nimeachieve vitu mingi kabisa. Mi hata sahii ni kukula tu faida ya kazi yangu. Mi hizi mali tu za dunia niko nazo kama zote. Sijui ni nini sina, lakini ndio bado kuna chenye bado sina. So hiyo chenye sina ndio natafuta.
Sasa maadhe, we nini hauna? Kama ni mwili uko nayo, kama ni tabia uko nayo, roho uko nayo, ile roho sijui
Roho. Ninayo. Niko nayo.
Nyingine amebeba kama kwa.
Ha?
Ah, ongea.
kitambi. So pole pole madamu, pole madamu,
Ha? Unaona hii kitambi yangu hii ni kwa hiari. Sawa.
Mali yako.
Hii ni kwa hiari. Hii ndio kitu nikitaka within 2 weeks usione, hautaiona. So how I appear, hii ni hiari yangu. Sawa. Wacha kushika tumbo yangu.
acha kuguza, acha kushika madamu wewe,
Si ndio hizi vitu zako?
Ah,
Unanishikia tumbo ya nini? Unashika tumbo yangu ya nini?
acha kushika madamu kama unataka tukosane.
Ha?
Eh, songa huko.
Ngoja
Songa.
Hivyo ndio huwa na behave.
nikuona nini?
Ni venye bado ako sober huyu.
Sijariria.
Oh,
Hajarilimu.
sawa sawa. So hiyo kazi ukinimalizia vizuri, nitakupea kazi ingine na nitakureward vizuri. Like kwa hii dunia umetamani kukuwa na nini? Ile yako tu yako yenye imeandikwa kwa jina lako.
Nyumba na kuongeza gari.
So hizo tu,
Anataka nyumba na gari.
hiyo tu.
Madamu apeane nyumba na gari.
Manyumba nazo ako nazo wallahi.
Nyumba nitakupea, gari pia nitakupea.
Apeane nyumba. Wewe umewahi lipwa tangu uanze kazi?
We kama hutaki kazi yangu wachana nayo.
Pole madamu, mimi hata nasema tu.
Na Yesu tukatianga mshahara kidogo kimaliza kidogo.
Bana, hata kidogo tu, njaa ni mingi.
So uko kwa hii kazi ama hauko?
Mahitaji. Niko lakini si unajua nataka kitu ndogo.
Unaona hata zile vitu ulichukua ukapeleka huko, nikasikia sijui nini nini. Mimi ukinipeleka na mambo ya mbio ya pesa, niko na vitu mingi sana naweza fanya against you. Uko ready kushikwa? So utafanya kazi yangu, hamtaniuliza maswali mingi. Eh? Mimi maswali ya pesa msinisumbue nayo akili.
Ah, madamu tutafanya kazi. Kwanza huyo bosi wako anakusumbua sana.
Eh, you are now talking.
Huyo bosi wako kwanza, mimi rili tu, uniambie tu tuende na rili tupatie huyo jamaa tumade.
Mi sijai
Kwani mnaniacha aje kama bravo?
ai, hapana, kwa hii kazi naenda huyu msichana.
Bravo, sasa mtu afai atembee na mtu wake, si ndio made?
Na si hata wewe venye unamwangalia nitajuaje ukimtamani?
Nilikwambia,
Mimi namtamani
Huyu hajai kukukatia.
nilikwambia.
Hebu angalia
rili
Hawa,
macho yake.
nime
Ah, tulia.
hawa. Oh,
Tulia.
Huyu hajai kukukatia.
nilikwambianga nani?
Tulia, tulia.
Madamu acha hizo, madamu
Huyu hajai
Nilikwambianga
Tulia.
acha hizo,
wala ewe.
Tulia.
acha hizo. Mi ni mkatia lini sasa?
Ah,
huyu
Rili mi nimewahi
wala.
anakutamani.
kukatia mimi?
Tulia.
Hiyo macho hapana.
So unaona sasa.
Hiyo macho hapana.
Sasa mi wewe ni beshte yangu nikatie aje mtu wako sasa mimi?
Awe hata hospitali nilipata ulikuwa unaendanga huko usiku saa
Tulia, tulia.
So unaona sasa.
8.
Hamuwezi aminika. Hamuwezi.
Haya, wewe pia acha zako sasa.
Hapo
Wewe sasa umezidi.
Kwa hii kazi ni huyu msichana ataenda.
wacha pako my friend, hapo ndio siwezi.
Kwa hii kazi ni huyu msichana ataenda peke yake.
Na sasa akimadwa boss
Na nani amade? Hawezi.
Lazima tuende kama undercover. Huwezi enda kwa demu yangu peke yake hii.
Hawezi. Undercover what? Uende kama under? Uende kama under?
Wewe
Yake.
Under? Hiyo ni term
Sio.
wewe
yenye mostly tunatumia kwa forces. Where did you know that term?
hapana, wewe sasa umejua huwa na watch
Si tunaendanga.
Hiyo undercover that
movie zile za cha mu,
Sasa DJ Afro tukiwoshi.
hapana, hapana, hizo ni terms tunatumia kwa forces.
Eh,
How did you know that term?
hii ni DJ Afro imemharibu. Wewe nilikuambia mambo za DJ Afro usilete huku.
Na lazima tuoji DJ Afro tupate maskini.
So hiyo undercover hautaenda kama undercover.
Chata one.
Kwa hii mission ni huyu msichana anaenda peke yake, na hata kuua hajaiua huyo boss hawezi akakuua, si muuaji. Akijua tu ni mautamu umempelekea sukari sukari, hata hana shida na wewe, hata kuwa harmed, na pia hatajua ni mimi nimekutuma. Juu ai, shida tu nashuku huyo mtu anaweza kuwa na virusi, so utumie CD.
Guy madam, yaani wewe unajua mtu ako na ugonjwa na unaambia sasa kushuku sio ni kama wewe unajua ukweli unataka kutuambia.
Nimesema nashuku. Na sasa mtu mwenye analala na wanawake huku na kule, unajua mi hulala na wanaume,
Sasa hata kondom akitumia itazuia nini sasa?
mimi hulala na wanaume, lakini mwili yangu ni mume wangu peke yake anaweza guza mwili nyama na nyama.
Basi
Ai, madhe,
Ai,
riri usimkisi huyo jamaa kwa sababu hata virusi siku hizi inapatikana na mate.
ai. We madhe, madhe. Na ile siku tulikuwa tumeenda swimo.
Zinapatikana.
no, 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 no.
Hata mate unaweza
Ai.
Nilikuwa nimevaa female condom.
pata.
For your information, mimi mwili yangu haiwezi tumika hivyo, hata wakiwa wanne hawawezi
Ai. Ai, hao vijana watatu. Ai.
Sasa madhe, unasikia riri?
tumika bure, hapana. So just use
Niko rada.
Usikisi huyo mtu.
Sawa.
tumia condom.
Juu ukimkisi siku hizi hata ugonjwa unapatikana na mate.
Hakuna virusi iko kwa mate, usidanganywe.
Iko
Hakuna,
Madamu.
iko.
hakuna.
Kama ako na macavity.
Kama ako nayo ni sawa, lakini kama hana, so ukimpea just proper
Eh.
Kazi mahali mimi kuna
use of condom.
Hapana, wewe usimpee.
daktari niambia nisinyoange hii kitu yangu ikuwe safi. Ikiwa safi ikuwe leta friction niambia inaletange. Mimi
Friction ni ya nini sasa? Friction kwa hii kazi yenye natuma huyu msichana imehusika aje na friction?
kwani ya hiyo nasema siende bila hiyo.
Uhakikishe umetumia CD.
Unaona, as a girl, as a woman, chunga sana your reproductive health. Hata ufanye ulale hata na wanaume 100, lakini your reproductive health chunga, usiende kupata virusi. Lakini hii kitu unaona hizo manyumba unasema you have them here.
Madhe. Madhe sasa riri ako na nyumba kwa sehemu yake ya siri.
Yes, akitumia vizuri.
Aje sasa.
Sasa hii mission yenye nakutuma, huyu mtu amenishinda kulala. Ukinisaidia nimalizane na huyu mtu. Umeniambia ni nyumba na gari. Nitakupea msichana, nitakupea. On this one I will give you.
Uko na uhakika madhe?
Si nimemwahidi. By the way, hata wacha niwaambie kitu leo. Mimi kama kuna watu roho yangu haijaipenda ni wanaume.
Ndio maana unatunyanyasa hivyo madhe.
Mi mwanaume naweza fanya na wewe kazi na nikose kukulipa na ikose kunihaunt pia. Sawa. Kitambo nifikie hapa mahali nimepitia, hujui ni nini na nini nilipitia. So when it comes to baby girls, it is not the same as you. That is never. Never. Mi hata wasichana huwa nawafungulia saa zingine. So nikimwahidi, si ni mimi nimekuahidi, nimewahi kukuahidi kitu kubwa kama hii?
Unawafungulia nini?
Ai. Eti msichana. Like mi hata kama ni msichana ameua, hiyo nawachilia.
Kwani we ni lele?
Mi si lele. I know, mi najua stick na siwezi kuwa lele. Mi ni fan wa stick, sio lele. You should be knowing this. I'm not a lesbian. How? Sasa clit na clit itanifurahisha na nini? I do stick.
Ndio maana unakata clits.
Ehe. Mimi hai lele hapana. Eti sasa nianze kutamani msichana mwenzangu. Fellow woman. Hai, no, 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 no.
Na hiyo story nafaa kuichunguza hiyo.
Hiyo hapana. Hivi, Rick, si nimelala na wewe hadi kwangu, nimewahi kukugusa? Hai, no, no, no. Hapo kwa ulele mnanifikirianga vitu mbaya mbaya, lakini hiyo nayo hapana. Ulele, stick, tena fresh stick, energetic stick. Sio tu stick hivi hivi.
Yangi yangi.
Ehe. Sio tu hivi hivi.
Si vivi.
Yes, mi hata
Yangu, hebu nguzo yangu kama inatosha.
hebu tuone. Hiyo yako inafanya hebu tuone. Hebu tuone.
Haya.
Ah, iko sawa.
Eh?
Hii iko sawa.
Iko sawa?
Hii iko sawa.
Eh.
Hii iko sawa. Hii inakuanga tu iko sawa.
Mimi nayo huwa sina.
Hata unakaa tu msichana. Hata venye unakaa tu ni kama hauna. But I really doubt if you are a man. Hata hizo ndevu uko nazo. I really doubt. Ako nayo kweli?
Ah, madamu, acha hizo.
Hiyo hizo hakuna. Na hata zikiwa labda ni vitu zinatokana na hii kidole changu. Hii mkono ya mtu. So
Sawa madam, mi nimekubali.
hiyo kazi nataka unifanyie. Any challenge utapatana nayo kwa hiyo kazi, contact me directly. On this one I promise you. Mi sijai nyanyasa mtoto wa kike. Never.
Mbona ulimwachilia hospitali?
So you are a, wanasema you are
A feminist.
feminist.
Yes.
Hiyo ni lugha gani?
Regardless of the language. Regardless of the language. Mi kwani
Yeye ni mumumuke, yeye ni mumumuke.
I'm a feminist.
Mumumuke.
Female feminist.
I'm a feminist.
Female, female feminist.
You concern more feminine.
I'm a feminist. Unaona hizi vitu wasichana wengi wanapitia huku nje. Ndio inafanya mtu akishakuwa mkubwa anakuwa roho ingine ngumu sana.
La,
Alafu baadaye the community
hii ni bae chakula niende mimi.
nikubuyie chakula. Mtu mzima kama wewe unafaa kukula mara ngapi? Ukitoka kwako haukujua unaenda kuchill.
Ni chakula.
So mahali niko hapa nimekuja.
Leo kwanza leo nafaa kushikisha jamba. Hii masaa ni ya jamba.
Oho.
Ai.
So utanifanyia hiyo kazi, niko na kazi zingine mbili, lakini ili uzilock inabidi ile utimize. At least unipe tu clue ya huyo bosi wangu. Ukinipea kama ni itaunlock hizo gari na nyumba.
Ili si wewe utatupata mbele.
Gari na nyumba itakuwa kwa nini yako.
Mwachie maadheti niende bwana.
Haya, na usiende kwa hii mission yenye enter.
Mawe mimi acha ni hili utatupata kule venye tulikuwa tukinini sawa.
Mm.
Ah, kule.
Sawa sawa.
So mnaenda? So kama mnaenda, mnataka kuenda naye,
Hapana, wewe malizana tu nayo, ukishamalizana nayo wewe tuambie.
Tumetuambia mnaenda na yeye tena, tuende na yeye wapi?
si ndio ninashindwa.
Dem niende mimi.
Bye.
Kuhug hadi venye mnaangaliananga, venye mnaangaliananga.
Mr. Akili. Wewe unataka kunigonganisha na Rio na watu waje.
Twende bwana.
So hii kazi yangu nimekuambia ukifanya vizuri, nyumba. Unataka nyumba ya rooms ngapi?
Ikiwa five bedroom iko sawa na.
Nitakupea 3. Meanwhile nitakupea 3 bedroom na nikupee na gari. Sawa?
Sawa. Iko sawa.
Hiyo nitakupea. Sasa hii kazi yangu niharakishie sana. Juu huyu usiponiharakishia, yeye pia anafanya kazi yake.
Mm.
Sasa nataka tukue mbele yake at least 3 steps ahead.
Mm.
Akifikiria hivi, apate kama sisi tumeshafikiria pengine.
Sawa sawa.
So huyo in fact tutamfanyia vizuri mpaka hata like yani everything will be so good. Ataenda tu kulala, kulala tu pole pole, na venye atalala ndio atalala. Or do you fear that?
Mm. No, I'm good. I'm not. I'm not fearing anything. I will do it.
You don't fear.
Yes.
So kama huogopi hiyo, wewe ukishafika tu kwa maisha yake, takupea ile ya kumlalisha tu vizuri vizuri kabisa alale, sawa?
Sawa.
So location, kila kitu nitakutumia kwa simu na namba yake ya simu, hata kama ni kuanza na, yani huyo ni mtu mwenye hata ukimtumia tu pesa wrong number. Nikikupea hata tao 2 umtumie wrong number.
Mm.
Hiyo tu kuanza hello, kuna pesa nimekutumia, yani akinotice tu hello, hiyo hello peke yake hiyo imemaliza. So na hiyo utaanza na hiyo hata kumtumia pesa, ama unataja tukummeet aje?
Mi ningetaka, juu umesema ni mtu wa furaha furaha, ningetaka akuwe kwanza attractive. Mm. So hiyo tuanze kwanza na step ya kujua club yenye anaenda. Kuanzia hapo kazi itakuwa rahisi sana.
Yeah. Sasa mimi sijui anaishi wapi, ni wewe utafanya hiyo uchunguzi ujue anaishi wapi. Sasa sijui venye.
Mi najua kenye nitafanya. Ukinipea contact, najua venye nitafind location yake. Penye anaishi, hapo nitafika after tumeshapatana naye kwa club. So contact yake itakuwa inanipeleka penye steps zenye anaenda.
Yeah.
Kama anaenda club nitajua, kama anaenda ofisini nitajua.
Na yeah, so sana sana kwake nayo, juu pia kuna mwanamke mkali sana, usiende kwa nyumba yake.
Mm.
But just know the location.
Okay.
Kitu yenye utafanyia ni, yani ni kitu itampeleka simple. Kuna wakati tuliitumia mahali na ilikuwa very successful, very very successful. Yani ni kitu, yeye uzuri wake ni kitu yenye hata ukienda postmortem hauwezi jua ni nini ilifanyika. Ile hakuna like utasikianga tu oh, si, yani so soft. Unasikianga hizi vitu sijui za cardiac attack, cardiac arrest, vitu kama hizo.
Mm.
Na unajua the moment kitu ishasemwa ni cardiac attack kama cardiac arrest, hizo vitu wameshaachia mwili ndio haikufunction poa.
Mm. Mm.
So it is a product yenye inafanya like it causes that cardiac arrest.
Mm. Mm.
So ikisha cause hii cardiac arrest, hawatajua whatever caused the cardiac arrest.
Mm. Okay.
So that is what I want you to do.
Sawa sawa.
Ni kitu simple kabisa. Simple, yani ni simple. Ni simple sana.
Mm.
Sawa.
Mm.
So tuende hivi juu niko na shughuli zingine.
Mm.
Hiyo na
Hautoki na gari madam, nikupeleke uchukue gari ama iko huko?
kwa saa hii sitaki kwenda na gari. Nataka kwenda nitumie makali kidogo na sipendi kwenda na gari yangu.
Mm. Na si unipeleke basi huko penye unaenda kutumia makali hata.
Pia hutumia. We ni mdogo sana na makali.
Eh, kidogo kidogo. Kidogo kidogo kama hadi kama ni tubia basi. Eh,
Hapana.
ah.